Msanii Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania amezidi kuteka headlines sehemu tofauti tofauti na kwenye social media baada ya kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa kwenye moja kati ya jukwaa kubwa la mitindo huko Paris, Ufaransa. Diamond Platnumz ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akionekana yuko kwenye jukwaa hilo la mitindo, ambapo Diamond Platnumz amedhihirisha kuwa mtu ambaye amemvarisha ni moja kati ya madesigner ama wanamitindo wakubwa na wabunifu kutoka nchini Marekani. Hapa namzungumzia Will Chevalier, ambapo huyu jamaa kwa mujibu wa Times 2025 ni moja kati ya wanamitindo ama wabunifu ambao wanatengeneza mavazi mazuri zaidi kwa hivi sasa duniani. Diamond Platnumz amedhihirisha kuwa huyo mwamba ndiye aliyemvarisha Diamond Platnumz kwenye jukwaa hili la Adidas huko nchini Ufaransa, Paris. Diamond Platnumz amedhihirisha kuwa nguo zote ambazo amevaa hapo ni kutoka kampuni ya Adidas na mtu ambaye amemdesign kutoka hivyo ni kutoka nchini Marekani. Diamond Platnumz yuko Paris, Ufaransa, na kuna video ambayo niliweka hapo nyuma kwenye ukurasa wangu wa YouTube GX Media, tukaweka tukaandika kwamba Diamond Platnumz baada ya kukutana na wasanii wenzake kutoka Afrika kama Davido, Bien, Zlatan na wengine wengi, nikazungumzia kwamba Diamond Platnumz, je, tutamuona kwenye jukwaa la mitindo, kwa sababu Paris ndo sehemu ambapo majukwaa mengi makubwa ya mitindo yanafanyika nchini Ufaransa, Paris. Bana, Diamond Platnumz sasa kaonekana kwenye jukwaa kubwa huko Paris. Kwenye jukwaa hilo la mitindo Diamond Platnumz ameonekana na moja kati ya star wa NBA Marekani, hapa namzungumzia James Harden, ambapo alikuwepo kwenye runway ambayo amepita Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ametisha kweli kweli, kama tunavyojua mwamba wa Tandale, swaga fulani hivi, mivimbo ya kibongo, oya ni noma sana. Diamond Platnumz ametisha sana na amezidi kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri zaidi. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwenye ukurasa wetu wa YouTube, na pia usisahau kufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram @GXMedia.